Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa kuendelea kuchagua Sam Media, kwani sisi ni watu wa muhimu sana kwako, tunaokusanyia habari za kimichezo zilizojiri na zinazotaraji kujiri kutoka katika pande zote za nchi ya Tanzania na kujuza ewe mfuatiliaji wa Sam Media ili upate kuenjoy. Nami nikusii tu kabla hujafanya chochote uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uweze kufikiwa na habari zetu kiurahisi kabisa pasipo shida yoyote. Nami sitaki kuchosha wala kupotezea muda wako, lakini habari kubwa ni kupana siku ya leo ni kuhusiana na kombe la ligi kuu ya Tanzania, ambapo tumeweza kuona leo Azam FC wameweza kukutana na KMC katika uwanja wao wa nyumbani wa Chamazi, huku Azam akimkaribisha KMC na hatimaye tukaona mchezo ukaweza kuchezeka. Katika kipindi cha kwanza tunaona mchezo ulikuwa ni mgumu kweli kweli, lakini katika kipindi cha pili tukaona Azam FC wakazidi kucheza mchezo mzuri sana, huku kwa nguvu sana wakijituma ili waweze kupata alama tatu, lakini hatimaye tukaona mchezo ukaendelea kuchezeka na hatimaye tukamwona Idi Nado akakamata mpira akapiga kichwa katika wavu na akaweza kufunga goli moja la ukatili na kuwanyanyua mashabiki wa Azam Sport Club wakaanza kushangilia. Ushindi ukawa umeenda kwa Azam FC baada ya kufunga goli hilo moja lililofungwa na Idi Nado katika dakika ya 51 na kuweza kutikisa nyavu na kuacha mashabiki wa Azam wakiwa wamefurahia, na huku KMC wakiwa na majonzi na kuumia wakiwa hawaamini goli hilo limeingiaje. Mpaka sasa Azam FC wanafikia kiwango, kwa sababu mwanzo walikuwa na pointi 44, walikuwa sawa na Singida Big Star, lakini mpaka sasa Azam kwa kufunga goli la leo wameweza kujipatia alama tatu. Kwa hiyo mpaka sasa Azam ataenda kuwa na pointi 47 huku akimwacha Singida Big Star kuwa na pointi 44. Lakini mnyama Simba, Simba Sport Club mpaka sasa ana pointi 54. Je, mnyama Simba ataweza kujitetea? Kwa sababu Azam Sport Club wanakuja juu. Ina maana kwamba mnyama Simba akiendelea kujichanganya na kufanya uzembe wa nguvu atapigwa kiboko na Azam Sport Club, maana sasa wako vizuri, wana pointi 47, lakini mnyama Simba mpaka sasa ana pointi 54 kwa sababu alikosa mchezo kati ya yeye Simba Sport Club pamoja na Azam FC baada ya kutoka sare 1-1 na kugawana pointi moja. Hatimaye mpaka sasa Simba ana pointi 54 lakini Azam ana pointi 47. Kwa hiyo Azam ana uwezo wa kuweza kumweka chini kabisa Simba Sport Club na Azam akashika nafasi ya pili. Mpaka sasa tunajua mabingwa ambao wanaongoza kwa ligi kuu ya Tanzania kuwa na pointi nyingi ni Yanga African ambao mpaka sasa wao wana pointi 62, na kutoka 62 pointi hizo za Young African wanaofuata chini ni Simba Sport Club ambao wana pointi 54. Ukitoka hapo watatu kabisa ni Azam Sport Club ambao wana pointi 47, alafu wanne ni Singida Big Star ambaye ana pointi 44. Nami sitaki kuchosha sana. Hii ni Sam Media Online TV. Sisi ni tupo kwa ajili ya kukufahamisha habari za kimichezo zinazozidi kujiri kila siku na kukupa ewe mfuatiliaji wa Sam Media ili upate kuenjoy. Sasa nikusii ili usipitwe na vitu vitamu, nikusii endelea kusubscribe, kulike na kucomment na kushare sehemu mbalimbali, maana support yako ni muhimu sana kwetu. Na hii ni Sam Media Online TV.